Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa TBC, karibu katika matangazo ya maonesho ya wakulima Nane Nane, na hapa ni katika viwanja vya Temi Njiro jijini Arusha. Na hapa tuko katika banda la MacDonald. Tumekuja kuangazia ni kwa namna gani wamejiandaa katika maonesho haya ya wakulima Nane Nane. Habari za leo?
Njema kabisa. Njema kabisa, tuko hapa Nane Nane mjini Arusha tukileta bidhaa zetu mpya ambazo wakulima nafikiri watakapozisikia watazifurahia.
Aha, kwa mwaka huu mmejiandaaje ili kuhakikisha kwamba wakulima ama hata watafiti wa mbalimbali wa udongo wanakuja kupata elimu kuhusiana na maonesho haya ya wakulima Nane Nane?
Ya, cha kwanza kabisa wakulima wa sasa hivi tumewaletea aina fulani ya mawe, madini, yani tumekuja kuwapa elimu. Tumekuja kuwapa elimu ya aina ya mawe amini ambao ni madini. Haya madini haya, ukichukua haya madini ukayaweka aidha kwenye udongo, kutokana na udongo kuharibika, ukasambaza kwa namna hii katika udongo, ukishasambaza namna hii ni kwamba haya yanafanya kazi baada ya pia kukutana na maji. Kwa hiyo ukishaweka katika udongo unaweka na maji kidogo, basi ukishaweka hapo, hii hutahitaji tena kutumia mbolea kwa zaidi ya miaka 15, na utalima na vyakula vyako vitakuwa ni organic bila kuwa na matatizo yote. Kwa maana hii ni ukombozi mkubwa kwa mkulima kwa ajili ya kwamba sasa ardhi yake tunairudisha kama Mungu alivyokuwa ameiumba. Tumechukua principles za Mungu wakati anaumba ulimwengu. Ndio maana tunafanya kitu kama hiki.
Aha, hebu tuambie tafiti hizi mlizibaini mwaka gani na hasa zimefanya matokeo chanya katika mikoa gani na mmelenga kitu gani?
Ya, hii sasa hivi ni mwaka wa tatu, ni mazuri zaidi, lakini tumeshaweka Njombe. Njombe tumeweka katika maparachichi mengi sana, kule wana ushahidi wa kutosha. Tukuyu tumeweka katika kahawa, wana ushahidi mkubwa wa kutosha. Kule Njombe pia tumeweka katika chai, katika miche ya chai, wameona utofauti mkubwa kwa sababu hizi ni minerals, haya ni madini. Madini haya ndio Mungu aliyoyafanya yaanze kuwa pamoja na udongo kipindi ambacho anaanzisha ulimwengu, na ndio maana tofauti yake ni kwamba unaweza ukaona miti mingine ni mikubwa sana, imeliko zaidi ya miaka 40, lakini haijawahi hata siku moja kuwekwa mbolea. Ni kwa sababu inakuwa tu na madini. Haya madini ni very important katika mmea, very important katika kila kitu. Kwa hiyo ina maana kama utaweza kuweka haya madini katika shamba lako, maana yake 15 years huweki kitu kingine chochote. Ona miti ilivyokuwa mikubwa hii, miti imekuwa mikubwa lakini haina mbolea, haijawekwa mbolea. Haijawekwa mbolea kwa sababu imekwenda kukamata ardhi ambayo ina madini huko chini.
Tuambie hivi hata ni kwa mazao mengine ya kawaida tu ama hiyo miparachichi na miti mikubwa?
Hii ni multi-purpose kwamba hii ukishaweka kila aina ya mmea, kila aina ya mmea inaota. Kila aina ya mmea utakayoiweka tu basi mmea wote utaota kwa sababu ina madini mengi sana. Ina madini ambayo kila mmea chakula chake kimo humu ndani. Kwa hiyo kila mmea uliopo duniani ukiweka hii inaota.
Tafiti hii mmeifanya katika mikoa ipi na mmejipanga kufikia mikoa mingapi?
Sisi kwa ukweli kabisa kwamba sisi tunataka Tanzania nzima waweze kuwa na hii hali ya kuweka kutegemea madini badala ya mbolea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mbeya inakwenda vizuri, Njombe inakwenda vizuri, na kidogo Usambani kule kidogo tumepeleka na imeonyesha vizuri sana katika mahindi. Kwa hiyo tunaanza sasa kuendelea taratibu taratibu kwamba watu waanze kuona na kisha kukubali kwamba inafanya vizuri sana na kweli inafanya vizuri sana, ili vipande hadi vipande, lakini nchi nzima tuweze kufanya nini? Tuweze kuwa na upatikanaji wa haya madini.
Aha, kwa mikoa ya kanda kaskazini ni lini mmepanga kuwafikia wakulima? Maana naona wamejitokeza kwa wingi katika maonesho haya ya wakulima Nane Nane.
Yes, kwa kweli wamejitokeza kwa wingi sana na washukuru sana watu wa Moshi, Arusha, ni waelewa sana katika masuala ya kilimo. Na usitoshe ni kwamba tumewaletea vitu vingi, kwamba ile tumewambia kwamba ni Mungu wakati anaumbisha ulimwengu alianzisha madini na udongo, wanaweza kuelewa masuala ya Bible. Lakini pia binadamu aliweza kuumbwa na udongo. Kama hilo unalielewa. Kama unalielewa hivyo basi madini aliyoumbwa binadamu na udongo ni haya. Humu ndani ni maana yake wewe binadamu unaugua kwa sababu kunakuwa na aina ya madini ambayo unayakosa. Lakini humu ndani kuna madini yote ambayo wewe mwanadamu ukinywa manake inakwenda kufanya replacement pale, uwe na ugonjwa. Kuna marafiki ambao tumewapa sasa, kwa mfano watu ambao wamejaribu jaribu wamepona, watu wa kansa wamepona, watu wa vidonda vya tumbo wamepona, watu wa kisukari wamepona, kwa sababu haya hajatengeneza binadamu. Hii madini ameyatengeneza Mungu mwenyewe na anafanya vizuri sana.
Sasa ukiangalia hiyo pia, angalia katika mimea kunakuwa na kitu kinachoitwa sulfur. Sulfur hii inatoka katika miamba ile ambayo imetoka chini kabisa ya volcano. Hii miamba hii inakuja na maji ambayo yanakuwa na organic. Yako very organic. Kwa hiyo ina maana ukiweka katika shamba lako haya maji miaka hata 10, mdudu yoyote afanye nini, hasogei kwenye shamba lako. Kwa hiyo utakuwa na mazao ambayo yana rutuba vizuri kabisa. Na huu hapa ni mkojo wa sungura. Tumeweka kwa sababu ya mbolea ya yani ni kwa ajili ya kupata nitrogen gas ili iweze tu kuboost, kusaidia tu mmea wako uwe na rutuba kidogo, lakini ukichanganya unachanganya na maji lita kama lita 20 kwa kila lita moja ya mkojo wa sungura. Kwa hiyo nao pia inafanya kazi vizuri.
Ama hakika hayo ni mambo mbalimbali yaliyoko katika viwanja vya Themi Njiro jijini Arusha. Hususan katika masuala ya tafiti na kuwafikia wakulima kupitia teknolojia za kisasa zaidi. Kutoka hapa sisi hatuna la ziada. Kumbuka tu TBC ipo katika viwanja hivi vya Themi Njiro jijini Arusha kukuletea matangazo yani ya moja kwa moja kupitia televisheni na hata redio. Tunapatikana wakati wote tena kwa bei nafuu kabisa. Mimi naitwa Sechelela Kongola, narudisha matangazo ya studio kwa ajili ya kuendelea na vipindi vingine.